Mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Yes, Diamond Platnumz obvious amekuwa akifanya hivyo, na sasa hivi anachokifanya Diamond Platnumz ni kuzidi kuset standards. Anajiweka zaidi kuwa juu pale. Kuna vitu ambavyo Diamond anafanya kimsingi, tukiangalia wasanii wetu ambao tulionao sasa hivi Tanzania, itachukua muda mrefu sana, na kama vile ambavyo imechukua muda mrefu pia. So Diamond Platnumz jana alipata mwaliko akiwa zake nchini Marekani, alipata mwaliko wa klabu ya Pachuca ambayo jana ilikuwa inacheza mchezo wake na klabu ya Los Angeles FC. So Diamond Platnumz akawa amealikwa pale kwenye uwanja wa BMO na alitokea pale, na baada ya kutokea pale Diamond alionekana mpaka kwenye ile screen ya uwanjani ile kwamba jamani, tupo na mgeni anaitwa Diamond Platnumz, akakabidhiwa na jezi ikiwa na namba 7 ikiandikwa Platnumz. So hizo zote ni movement kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanazidi kuwa recognized kimataifa zaidi, kwa sababu tukio kama hilo halitokei tu kwa bahati mbaya, ila ni plani ambazo msanii anaziset kwa miaka mingi katika kuhakikisha kwamba muziki wake unazidi kwenda mbele zaidi. Diamond Platnumz anavyozidi kwenda mbele ndipo ambapo muziki wa Tanzania pia unazidi kwenda mbele, kwa sababu ni kama anakuwa ametengeneza njia ya wasanii wengine kuifuata, inakuwa rahisi zaidi kufika, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye klabu kama hii ambayo Diamond Platnumz amealikwa, msanii kutoka Tanzania unakuwa haupati ugumu wa kujieleza, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye alienda akaonekana pale akawa mgeni mgeni kabisa mwalikwa. So wewe unakuwa haupati shida sana ukienda katika mazingira kama hayo. Faida za haya yote ni kupata recognition, kwa sababu hapo uwanjani kulikuwa kuna mashabiki wengi sana ambao walienda kutazama mechi hiyo, na naamini kabisa kuoneshwa mpaka kwenye screen, kufanya vitu kama hivyo, Spotify ya Diamond Platnumz inazidi kwenda juu, kwa sababu anapata new listeners ambao kimsingi wanaenda kuongeza numbers za watu ambao wanasikiliza muziki wake. Ukisikiliza muziki wa Diamond Platnumz utakutana na suggestion ya muziki mingine kutoka Tanzania, kutoka kwa wasanii wetu wa Bongo Flava. So hongera sana kwa Diamond Platnumz kwa kuzidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. We believe on you, na tunaamini kabisa kwamba ndoto zetu, ndoto za waasisi wa muziki wa Bongo Flava unaenda kuziachieve. Ukiziachieve wewe ndio Bongo Flava inakuwa imeachieve zaidi. Mimi naitwa Ricky Kisalala Sam, pewa nguvu za kutosha na Jizo Sound, bila kuwasahau Magic Builders International na Silent Ocean, Simba wa Bahari, mabingwa kabisa wa kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoka nchi tano ulimwenguni.